Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Imekuwa blessing sana mimi kukutana na huyu dada Hidaya. Ni star ambaye binafsi namkubali na nimemwambia kabla kwamba nimekuwa nikikukubali na unafanya vizuri sana kwenye tasnia. Hongera.
Asante sana.
Hidaya, yani wewe ni mbobevu yani kwenye hizi kazi una talent kubwa, una uwezo mkubwa sana. Lakini unahisi namna unavyojitazama mwenyewe ulikofika sasa hivi na uwezo wako wa kuigiza, mafanikio ulionayo ndio ulikuwa unastahili kuwa nayo kwanza?
Hapana, bado.
Unahisi wapi? Angalia kamera, unahisi wapi
Sanaa bado naidai sana na bado sijafikia ile hatua ambayo nilikuwa nikiwish katika akili yangu kwamba nilikuwa na wish niwe mtu fulani, niwe mtu mkubwa. Nashukuru jina langu limepata kusikika kwenye watu wengi, wananijua, wananifahamu. Siwezi kwenda sehemu mtu akanishangaa, lakini naweza kafika sehemu mtu akasema huyu ni fulani, ni fulani ya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye mafanikio ni bado na lakini bado najitafuta na muomba Mwenyezi Mungu kila siku kwa sababu project bado zipo. Inshallah one day yes, ambayo Mwenyezi Mungu alionipangia ninyanyuke tena kutoka hapa nilipo kuwa yule ambaye ninatarajia itafika inshallah.
Kati ya kipindi ambacho ulikuwa unafanya vizuri zaidi ni kipindi ambacho unafanya na Madebe Idai kazi kama sikosei. Changamoto ilitokea nini tena ukatoka kwa Madebe?
Maslahi tu.
Maslahi, kuna Madebe alikuwa anakunyonya.
Maslahi ya hapana, siwezi kusema alikuwa ananinyonya, ila maslahi, unajua tunavyozidi kukua maisha yanabadilika, vitu vinabadilika, tunahitaji, tuna familia, tuna maisha mengine. Tulitoka kwenye kutaka kujulikana, tunahitaji sasa pesa kwa ajili ya kutunza familia zetu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kilinitoa kule na kutafuta sehemu nyingine ya kwenda, kwa sababu yeye ni baba alinilea, natakiwa nikatafute sasa chakula changu mwenyewe. Yeah.
Lakini kuna wakati unasema yes Madebe, kuna wakati alichangia talent yangu kuonekana
Yeah, kwa asilimia kubwa sana yeye ndio mtu ambaye amenifanya wewe unijue. Watu wote wanaonijua wamenijua kutokana kwenye kazi za Madebe. Ni almost kazi nyingi ambazo najulikana sana ni za kwa Madebe. Yeah.
kabisa, na ulikuwa unafanya kwenye msungo kule uliua sana.
Asante sana.
Kuna namna zile mnavyoigiza kuna wakati mwingine zinakuja na negative effect kwamba unakuta mtu anaona huyu dada nikiingia naye kwenye mahusiano atakuwa wa design. Ilishawahi kukuta hiyo?
Hiyo kitu inatuumiza kwenye mahusiano. Yaani binafsi mimi napata matatizo mengi sana kwenye mahusiano kwa sababu ya kazi. Sio tu kwa sababu nimeigiza tamthilia ya Msungo, lakini tu asilimia kubwa ya watu wanadhani kwamba vile tunavyoigiza kwenye makazi, tunavyoigiza nini, labda tuna mazingira mabaya sana, labda tuna ule uhuni wa kupitiliza, tuna maisha mabaya, lakini haiko hivyo. Sisi ni tunafanya kazi kama wewe unafanya kazi ya utangazaji, kama mwingine anavyokaa ofisini, tukimaliza pale kila mtu ana maisha yake mengine ambayo yanaendelea. Lakini sasa unaweza kukuta mtu anaweza kukwambia, mimi wasanii bwana, mimi kutembea na msanii siwezi. Kwa hiyo unaweza ukakuta tu unakuwa na asilimia, unakuwa na nini, namba kubwa ya watu ambao umetoka nao kimapenzi, lakini hamdumu kwenye mahusiano, kwa sababu inaweza ikatokea tu tofauti kidogo ya kibinadamu, yeye akachukulia si msanii, mimi najua wasanii jinsi walivyo, wana mambo mengi sijui nini. Jamani, na sisi ni binadamu, tuna mioyo, tunajua kupenda, tunajua kuumizwa, tunajua kila yale maisha ambayo tunayaigiza kwenye movie, kwenye tamthilia ni maisha ambayo yapo. Huenda kuna watu hawawezi kupata ujumbe wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda wakiumizwa, ila sisi tuna ile njia ya kuwasilisha ule ujumbe kwamba ukitoka kuumizwa unatakiwa ufanye hivi. Kama unaloga loga, kama unakaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu ili akutoe kwenye situation mbaya akuweke kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunaumizwa sana, tunatendwa sana, tunafanyiwa vitu vya ajabu vingi. Yaani mtu anaweza akakufuata DM akakwambia maneno ambayo unasema huyu ameweza nini kuniambia hivi? Unasema maybe kwa sababu ya kazi yangu, subiri tushukuru Mungu, maisha mengine yanaendelea. Ya.
Kabisa.
Ulikuwa na kipindi kile mnaigiza mlikuwa pia na Chanuo Nchakali kipindi hicho bado akiwa ni mke halali wa Madebe, si ni kweli? Kuna namna ambavyo pia Chanuo alitoka pale, wote ni kama aliwafungulia wote njia kutoka.
Yeah, yani mtu wa kwanza kutoka kwenye maisha ya Madebe nahisi tulikuwa sisi hapa before yake yeye. Kwa sababu Beti alikuwa mke. Alikuwa mke, mwisho wa siku naye akaachika, tukaja kuungana naye, ila watu wa kwanza kutoka.
Akaachika mkaja kukaa naye.
Tukaja kuungana naye mtaani.
Ni kama mlifurahia hilo anguko la Madebe.
Hapana, siwezi kufurahia Madebe akianguka, siwezi kufurahia Madebe akiumizwa, siwezi kufurahia kwa sababu kuna namna yeye amenifanyia vitu ambavyo pengine nisingefanyiwa na yeye, huenda nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo nashukuru, siwezi kumwombea vitu vibaya kwenye maisha yake na wala siwezi kufurahia anguko lake lolote, ila tu tulimwambia tu karibu mtaani, maisha mengine yaendelee.
Huku pia watu tunaishi.
Na huku pia tunaishi tunafanya maisha mengine yanaendelea.
Huku tunaishi bila Madebe.
Iko hivyo.
Lakini kipindi mko pale, waga anasema Chanuo kwamba lile penzi lake na Madebe lilikuwepo tu kwa sababu alitaka kukua. Ndio maana akakubali kuingia kwenye ndoa na Madebe. Alikuwa akikaa na wewe kukubrand ilikuwa ni rahisi kwa sababu tayari alikuwa na namna ambavyo Watanzania wanamkubali. Unahisi kweli hicho ndo kilipelekea wao kuwepo kwenye ndoa na Madebe alikuwa anatumia hiyo opportunity kupata mtu anayemtaka kwenye, nadhani wewe umekaa naye zaidi kuliko mtu yeyote.
Sina uhakika na hilo. Unajua, kwa kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi, wasichana wengi asilimia kubwa walikuwa wanataka kupata umaarufu, kwanza kwa miemko, pili umaarufu ulikuwa unawaumiza sana akili.
Namna gani niwe star?
Yaani namna gani, yani atafanya chochote ili mradi yeye ajulikane. Na hata sasa hivi ipo, kila mtu anatafuta njia zake za kuonekana, hata kama sio msanii, anataka tu atafute chochote cha ajabu akifanye ili aonekane, basi hivyo. Kwa hiyo sijawahi ana mambo yake mabaya ambayo alikuwa anayafanya, ana mambo yake mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Kwa yeye Chanuo kusema kwamba ilikuwa ni nini ngazi ya kutoka na Madebe au leo na Madebe ili afike alipo. Kila mtu ana target zake za kwenye maisha. Mimi naweza nikasema nataka nikubless wewe ili mimi nifike sehemu yangu ambayo na iko hivyo.
Nikuwe. Yes, kwa hiyo hizo I mean tulikuwa pale nilikuwa nakuuliza kwa wewe unaweza ukamtaka producer kwa targeti zako ama producer pia akakuofa kwamba ukiwa na mimi kuna uwezekano ukafaidika na 1 2 3 4. Hizo zimekuwa zikitokea kwa kipindi wewe umekaa kwenye tasnia, nadhani unajua ukweli uko.
Maisha yako hivi. Mimi
Hapo sasa unaongea ukweli namna mambo yaliyo ambao watu hawayajui.
watu vitu ambavyo havijui. Mimi ni mwanamke. Sisi wanawake tuna njia zetu za kuweza kutaka kufanikiwa. Mimi naweza kufanya chochote kile ili mradi jambo langu lifanikiwe. Nguvu yetu sisi ni kubwa sana. Wewe unajua nguvu ya mwanamke ilivyokuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua kutaka kutembea na mtu yoyote ili nifike ninakotaka, na pengine sina hata mpango naye, yani sinaga hata akili naye kwamba yule bwana nampenda, ila tu nataka nifanikishe jambo langu. Mwingine anaweza, sio kwenye sanaa tu, hata kwenye hizi kazi, sijui makampuni, sijui manini, mtu anaweza akafanya chochote kile ili mradi apate nafasi kubwa kwenye nafasi ambayo anahitaji. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke ni kubwa sana kwenye jamii kama tunavyojua. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kumconvince mtu yoyote akafanya naye jambo lolote ili afikie tu malengo yake ambayo anahitaji.
Na kuna uwezekano Chanuo pia alitumia hiyo power kumconvince Madebe ili atimize jambo lake, na baada ya kulitimiza akaondoka. Hivi kweli itakuwa vizuri?
Hapana. Hajaondoka kwenye maisha yake, ni kwamba eti kusema kwamba eti sijui kafanya hivi ili aondoke. Hapana, yeye alimpenda, walipendana mpaka kuoana. Watu wenye malengo yao hawafikii huko. Mtu akitaka lengo lake, mimi sina kutaka wewe unitimizie lengo lako. Mimi siwezi kukubaliana kuingia kwenye mahusiano ile ya hivi kabisa. Tupo tu juu juu, nitajifanya nakupenda wewe ili mradi tu utimize ninalolitaka. Lakini yeye mpaka kaingia kwenye ndoa, kazaa naye watoto hao wawili. Hapana bwana, hilo anamsingizia.
Mbona anasema kama bana mimi hili penzi hivi na hivi kama
Hapana. Hapana, Yesu anaongea tu ili kufurahisha watu, lakini hapana, hamna mtu ambaye yani akupenda tu hivi bla bla alafu akufanyie vitu vikubwa sijui azae na wewe. Ujue kuzaa ni stage kubwa.
Sasa alikuwa mdogo kipindi cha anadai.
Hapana, yani kuzaa ni stage kubwa kwanza. Yani mpaka mtu anaingia leba ana wewe.
Basi tudanganye.
Asitudanganye, asitupange. Kwamba yeye aliamua tu kumbless mwana, kaza naye, sawa, yeye kafika ile target yake ambayo anaitaka. Unajua unaweza akamwambia mimi yule bwana yule sitaki kuwa naye deeply, ila nataka tu anisogeze sehemu fulani. Mwenyezi Mungu naye alivyokuwa na makusudi yake. Unaweza ukaenda kufika pale ukakuta kuna vile vitu ambavyo wewe unavihitaji kwenye maisha yako, anavyo yule mwamba. Ukajikuta tu umezamia huko.
Ilianza kama masiara, lakini baadaye unakuta unampenda.
Ukakuta unampenda kabisa, ile unampenda mpaka unajisikia vibaya. Iko hivyo.
Lakini mwanzo ulienda tu kwa sababu ufikie sehemu fulani.
Kuna muda unafika mimi nataka nipande hatua hii hapa, nipande hatua nyingine, lakini ukafika ukamkuta na vile vigezo vya mwanaume ambaye wewe unaye kwenye akili yako. Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.